Zinaendelea. Mshauri wa rais katika masuala ya wanawake na watoto Harriet Chiggai amewataka wajane nchini kujiunga kwenye vikundi ili kuwanufaisha katika mipango ya serikali kuu na kaunti kwa kupewa fedha za kuanzisha biashara na kuwawezesha kujipatia mapato hata zaidi. Akizungumza katika shule ya upili ya wasichana ya Cheptiret katika kaunti ya Nandi, Chiggai amesisitiza umuhimu wa wajane kujua sheria zinazolinda haki zao na kuchukua nafasi za uongozi katika jamii bila kubaguliwa. Zaidi ya wajane 2000 kutoka kaunti hiyo walihudhuria hafla hiyo na kupewa mafunzo ya matumaini, huku baadhi yao wakisifia mafunzo hayo kuwa ya kutatua changamoto walizokuwa wakizipitia baada ya kupoteza waume wao.
Dhahabu na fedha tu, bali na Let me say this in
Sisi hivi wajane huwa hatutambuliki, hata kwa familia hatutambuliki. Bwana yako akiaga ni hivyo, watakuletea kumi kumi siku ya matanga, akishawekwa kwa mchanga vita inaanza. Kwa hivyo wajane tuko na shida. Vile mnaona kuna wale bado ni wasichana, mtu anafiliwa akiwa na miaka 35, 40, ataenda kibarua hadi lini ndio watoto wakuwe wakubwa?
Ikiwa tumeshirikiana, tuko kwa vikundi, inakuwa ni nafasi moja kuweza kupata huduma, kupata mgao ama kupata support kutoka kwa serikali.
Lazima muwe na ile elimu ya economic empowerment ili muweze kujisimamia, sivyo? Hiyo ndio furaha yangu.